Albert Peter Stima ndiye katibu wa CCM wa wilaya ya Ileje. Wanaoonyesha kutia nia wanazunguka katika jimbo hili kufanya kampeni kabla ya wakati. Nazo habari za uhakika, watia nia katika wilaya yetu ama jimbo la Ileje hadi tarehe ya leo, kwa taarifa nilizonazo mimi nikiwa katibu wa wilaya, wapo wanachama wa CCM wanaoonyesha kutia nia 36 mpaka sasa. Lakini kinachosikitisha, wanapita katika jimbo kufanya kampeni kabla ya wakati, kinyume na kanuni za chama. Madiwani waliopo sasa hivi katika kata ndio madiwani waliopewa na ridhaa na Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 5. Lakini baadhi ya watu tena washaanza kupita pita huko wanatafuta udiwani kabla ya muda. Kufanya hivi wanawaharibia madiwani waliopo, wanawasema vibaya kwamba hawajafanya kitu. Waache wamalize muda wao. Wakimaliza muda ikipigwa filimbi, wanaotafuta udiwani wataingia kwa mujibu wa taratibu. Kwa pia watakaobainika katika swala hilo, pia kanuni za maadili zitafanya kazi, hatapewa nafasi ya kupendekezwa katika vikao vya juu. Aidha pia wapo baadhi ya madiwani viti maalum wanapita pita huko, wamepewa makanga na vitenge, wanagawa kwa wanachama huko kuwapigia kampeni baadhi ya wana CCM wanaotaka kuonyesha nia ya kugombea viti maalum mkoa wa Songwe. Nao pia watakaobainika hao madiwani, nafasi zao hizo zitakuwa za hatihati, hawatapewa nafasi pia ya kupendekezwa kuwa madiwani viti maalum. Ni kukiuka. Kwanza kutoa vitenge kipindi hiki ni rushwa, wajue hivi hasa kama wanatoa vitenge, wanatoa na vihela 40,000, 30,000 kuwapa baadhi ya wanachama huko wa UWT ni kosa pia, wajue. Watakaobainika hawatapata nafasi ya kupendekezwa katika vikao. Lakini pia imeonyesha baadhi ya madiwani hao wamekuwa mawakala wa wagombea, wanapewa hela kwa baadhi ya watiania, wanazunguka huko, nao pia ni makosa makubwa. Naomba nao wajue hivyo, watakaobainika hatua kwa mujibu wa kanuni za Chama cha Mapinduzi zachukuliwa hatua kali. Mwandishi wa habari, nimekaa na wenzangu makatibu wa jumuiya, vijana, wazazi na UWT, pia nimewaelekeza wasiwabebe wagombea, waache wanaileje wenyewe watoe uamuzi, waache wanaileje wenyewe. Nimebaini hivyo na ndio maana nimetoa onyo mapema na karipio mapema pia kwa makatibu wangu wa jumuiya wasiwabebe, waache wanachama wataamua wao. Wao ni sehemu ya sekretarieti, itatoa maamuzi baadaye katika vikao kusaidia. Wakijiingiza huku itakuwa ngumu kunisaidia mimi. Waandishi wa habari, makatibu wa jumuiya watakuwa bainika wanawabeba wagombea, wanawasaidia wagombea huko, watakuwa pia wamekiuka kanuni za uchaguzi, nao watachukuliwa hatua kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi za maadili za uchaguzi wa CCM, watachukuliwa hatua kali. Ndani ya wilaya ndio wana haki, vikao vitafanyia kazi vizuri kwa kutoa mapendekezo. Tunaangalia katika jamii wanakubalika ndani ya jamii, wanaokubalika na jamii tutawapa haki yao kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Lakini hawa wanaopita pita na kuleta fujo na nini ndani ya wilaya hawatakuwa na nafasi. Wapo na CCM wazuri wametulia, katika watu hao watiania 36 hao wapo tunaowaona sifa zao ni nzuri. Kwa hiyo tutawapa nafasi kwa mujibu wa katiba. Wenyewe kama wenyewe watiania hawajionyeshi, wanatumia mawakala wao. Hivi mawakala wako ndani ya jimbo hili wanazunguka huko.